Mano wameifunga timu ya Mbeya City mabao 2-0 na kufufua matumaini ya kubaki Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao. Mchezo uliochezwa katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga hii leo. Kwa ushindi huo wa leo, African Sports wamefikisha pointi 20 na kuongeza harakati za kutaka kukwepa janga la kushuka daraja. Mwandishi wetu Betha Mwambela alishuhudia mchezo huo na hii hapa taarifa yake.
African Sports imepatikana dakika 56 kupitia mchezaji wake Omar Ibrahim, na mnamo dakika 63 ya mchezo Omar Ibrahim aliwanyanyua tena mashabiki wake baada ya kupokea cross kutoka kwa Rajabu Isihaka. Na baada ya dakika 90 za mchezo makocha wa timu zote mbili wakawa na haya ya kusema.
Vijana wana hali na wamefahamu sehemu walipo ni sehemu mbaya, kwa hiyo wameamua sasa kufanya kazi na mmeona matokeo. Kwa hiyo tunazidi mechi zinazokuja tutazidi kupambana, tutazidi kufanya mazoezi kwa nguvu sana ili tupate matokeo mazuri.
Mchezo wa leo ulikuwa mgumu kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza refa hakuwa fair yani katika mchezo wa leo. Yeye ametaka matokeo hivi, lakini ndio yashatokea tena, huwezi kujibu kitu kwa sababu mchezo dakika 90. Tutapambana ili kwanza kuhakikisha timu yetu inabakia daraja ili tuweze kujipanga kwa msimu unaokuja.
Timu ya African Sports inalazimika kuendelea kutumia vizuri uwanja wake wa nyumbani katika mechi 6 zilizobaki ili isishuke daraja kutokana na kuwa nafasi za mwishoni katika msimamo wa ligi kuu. Nikiripoti kutoka Tanga ni mwana michezo wako Betha Mwambela wa TBC.